بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ratiba yetu kwa wakati huu wa baada al-ishai wa qabla at-tarawih, tuna darsa katika manzuma adhima الشهيرة المعروفة للإمام العالم الأديب الشاعر الفقيه النبيه القاضي المؤرخ النحوي اللغوي الشافعي مذهبا المعري بلدا البكري نسبا الإمام ابن الوردي زين الدين أبو حفص عمر بن المظفر ابن عمر ابن محمد بن أبي الفوارس، وينتهي نسبه إلى أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Katika wakati huu tutakuwa na darsa ya adab na raqaiq katika manzuma ya الشيخ العالم العلامة الأديب الشاعر الفقيه النحوي اللغوي الشيخ أبو حفص عمر بن المظفر بن عمر الشهير بابن الوردي، معروف kwa jina la Ibn al-Wardi. Tuko na manzuma yake. Bwana amezaliwa katika Ma'arrat an-Nu'man mwaka 691 na kufariki rahimahullahu ta'ala kama wanavyoeleza ahlul ilmi kama amefariki tarehe 17 mwezi wa mfunguo tatu mwaka 749, 49 و700 min alhijra, kwa sababu ya maradhi ya taun katika mji wa Halab, Aleppo huko Sham, kwa sababu ni mwanachuoni katika wanawachuoni wa Sham rahmatullahi ta'ala alayhi. Bwana huyu ni katika wanawachuoni wakubwa, katika wanafunzi wa Imam Ibn al-Murahhal Sadruddin Muhammad bin Umar ibn al-Murahhal. Kadhalika katika mashekhe zake vile vile al-Imam al-Mirdawi, kwa wanaosoma vitabu vya fiqh wanamfahamu al-Imam al-Mirdawi Shihabuddin Ahmad bin Muhammad. Kadhalika katika wanafunzi wa Imam Fakhruddin Uthman bin Ali bin Uthman maarufu kwa Ibn Khatib, na amezalisha wanafunzi wengi rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini miongoni mwa hao Ni Sharafuddin Abu Bakr bin Umar al-Ma'arri na wengineo, kuna Shamsuddin al-Muzayyan al-Abdali, na ameandika vitabu vingi katika fiqh na fani mbalimbali, lakini miongoni mwa vitabu vyake ni hiki kilichotangaa zaidi kinachoitwa Lamia ya Ibn al-Wardi. Lakini pia kitabu hiki kina jina lake ambacho katika baadhi ya vitabu limetajwa hasa, inaitwa Nasihatul Ikhwan, Nasihatul Ikhwan wa Murshidul Khullan, Nasihatul Ikhwan wa Murshidatul Ikhwan, yani nasaha kwa ndugu na wa Murshidatul Khullan, na muongozo chenye kuongoza vile vile marafiki. Kitabu hiki kina beti kama 80 hivi, lakini baadhi ya nusakh imedhibitiwa beti 75 na zina baadhi ya matamko yanatofautiana. Lakini kitabu tulichokuwa nacho, chapo ile tulikuwa nayo wengi, kuna beti kama 80 hivi, na tukizitazama kwa haraka haraka tukaweka katika mizani, tunaona mandhuma hii katika bahari inaitwa Bahru Ramal, katika zile buhuri 16 katika ilmu ya arudhi, hiyo katika bahari ya Ar-Ramal ambayo ni fa'ilatun fa'ilatun fa'ilun, fa'ilatun fa'ilatun fa'ilun, hiyo katika bahru ya Ar-Ramal. Tutakuwa tunasoma kidogo kidogo, tunasoma kidogo kidogo, ikiwezekana insha Allah tutachukua beti 5, wakati mwingine mpaka beti 6, kutokana na ile maudhui ambayo tutakuwa imebebwa na hizo abiatu. Kipindi zile maudhui zinashikana kiasi cha beti 5, tutakuta inazungumzia maudhui moja, na mara nyingine itatokea tutasoma beti 2 kutokana na upana wa maelezo. Lakini biidhnillahi alkarim tutaka tukikamilisha kitabu hiki. Bismillah. Hizi beti ni za kuhifadhi, tukisoma kidogo kidogo, lakini kwa lengo la kuzihifadhi. Mwandishi المؤلف الإمام أبو حفص عمر بن المظفر بن عمر الشهير بابن الوردي رحمه الله تعالى، ambaye tumesema amefariki mwaka 749 tarehe 17 Dhulhijja. Anatoa nasaha zake, anasema, dhibitini tarjama, i'tazil dhikra al-aghani, jiepushe kuwataja wanawake wazuri. I'tazil dhikra al-aghani, hapa al-aghani min an-nisa maana yake ni wale almustaghniyatu bihusnihinna wa jamalihinna an zina, ni wale wanawake wenye kujitosheleza kwa sababu ya uzuri wao, wanajitosheleza kuacha kujipamba. Yani hata asipojipamba yeye bado ni mzuri. Sikuna uzuri wa dukani, sasa yeye hayuko hivyo, yeye ni mzuri hasa wa asli. Uzuri wa dukani ni yule mtu akajikwangua akaonekana mweupe, kumbe si mweupe, na makeup chungu nzima hapo, nusu saa, masaa mawili kwenye kioo, kitokapo mzuri ameremeta, kumbe hamna kitu, uzuri wa kununua. Sasa huyu ni katika mambo al-aghani wale almustaghniyat bihusnihinna wa jamalihinna an zina, yani muradi wake yeye anachokusudia kwamba waepuke wanawake, yani epuka masala katika majlis watu kuanza kuzungumza habari za wanawake, mambo stories za wanawake. I'tazil, jiepushe dhikra al-aghani, Kuwataja wanawake wazuri, walghazal, na kusema nao. Ghazal katika lugha ya Kiarabu ni maneno ya kimapenzi baina ya mwanamke na mwanamume, na ndio maana kuna shairi zinaitwa shairi al-ghazal, shairi za mapenzi. Kwa hiyo kadhalika jiepushe na al-ghazal, kalamun raqiqun lafdhan wa ma'na, ni maneno mepesi kwa lafdhi na maana ambao hukusudiwa kuwapendeza kwa mwanamke kumpendezesha mwanamume au mwanamume kumpendezesha mwanamke. Sasa jiepushe na hilo. Tazil dhikra al-aghani wal-ghazal, jiepushe kuwataja wanawake wazuri na kusema nao. Waqul al-fasla, nasema haki kama ilivyokuja kwenye Qur'an, innahu laqawlun faslan, kwa hiyo ni kauli ya haki. Kwa hiyo waqul al-fasla, sema haki. Wajanib man hazal, na muepuke mwenye kufanya mzaha. Yani wewe jitahidi katika mazungumzo useme maneno ya haki, usiseme isipokuwa haki. Kwa maana kadhalika ufuate haki katika kauli na vitendo, na ujiepushe na batil. Maneno haya yamechukuliwa kutoka kwenye aya innahu la qaulun fasl wama huwa bilhazl, hakika hiyo Qur'ani ni kauli ya haki na wala si mzaha. Kwa hiyo ubeti wa kwanza umekusanya mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza ni makatazo ya kutaghazzal na kujumuika katika mijumuiko ya watu wanaozungumzia habari za wanawake na kufanya ghazal, yani kuzungumza na wanawake. Huu ni upande wa kwanza. Na upande wa pili ni watu kuzungumza haki katika majalisi zao na katika mizunguko yao na kuiepuka batil, kwa sababu haya yaliyotajwa yote ni fitna, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa, sikuacha baada yangu fitna yoyote ambayo inawadhuru zaidi wanaume kuliko wanawake. Kwa maana ni fitna kubwa, kama anavyosema Imam al-Qahtani, wa min ajlihi taqatala al-akhwani, na kwa ajili yake wamepigana wameuana ndugu wawili katika watoto wa Adam. Kuna watoto wake waliuana kwa sababu ya mke. Mimi nitamuoa huyo, umuoe, nitamuoa mimi. Mwisho wake mmoja akamuua mwenzake, akamuua ndugu yake. Baba mmoja mama mmoja, wagombania mke, na kwa sababu hiyo wakatoana roho. Kwa hiyo jiepushe na hilo, kwa sababu ni katika fitna ambazo zinawadhuru wanaume na zinawapotezea heshima zao na murua wao. Kwa hiyo msizungumze habari zao. Na katika majalisi ovu ni majalisi ambazo hutajwa furuji na matumbo, yani kama mazungumzo yao watu wakizungumza ima wanawake au kula, wanawake wakimaliza kula, yani kula ndio tumbo, wanawake ndio furuji. Kwa mazungumzo yanakuwa katika majalisi hayo tu, watu wanazunguka hapo tu, na watu kuzungumza maneno ya upuuzi na kuacha maneno ya haki. Ubeti umefahamika. Kwa maana yake itazil dhikra al-aghani, jiepushe kusema na wanawake wazuri, au kutaka pia unaweza kusema wanawake warembo. Walghazal, jiepushe kuwataja wanawake warembo au wazuri. Walghazal, na kusema nao. Waquli alfasla, nasema maneno ya haki. Wajanib man hazal, Na muepuke mwenye kufanya mzaha. Kukithirisha sana mzaha, yule anayefanya mzaha anakuja kukuadhiri siku moja, hasa kama akiwa hana akili sawa sawa. Si nyinyi mwasoma kule kwenye fasihi mashuleni, yule atakuwa ni Shaban Robert, sio? Asemaje? Mjinga, asema mjinga, nimesahau maneno yake, lakini japo azizi, mjinga msahau maneno yake, lakini kwa maana kwamba anamfananisha mtu mjinga ambaye utamfanya rafiki na ubinda wa mkeka. Unajua ubinda? Kwa maana kwamba iko siku atakuadhiri ule mkeka ulivyo. Mkeka, unajua mkeka mafahamu, ukiufunga kama ubinda, ubinda mafahamu Kiswahili hicho, yani ukafunga kama vile nepi, umechukua mkeka wako mswala ule ukaupitisha huku ukauvaa ukashika, utakuja kuvuka mbele za watu, ni wa ubinda mkeka, amesema hivi. Kwa ni kama vile ubinda uliofunga wa mkeka, ndio rafiki mjinga. Sasa wafanya na utani, iko siku atakuja kukuadhiri mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu ya mzaha. Nimesahau maneno, lakini nyinyi mnasoma skuli mfahamu maneno haya. Alipotoka kwenye ubeti wa kwanza anakwenda kwenye ubeti wa pili na watatu. Anasema wada'i dhikra liayami siba, acha kuzitaja siku za ujana. Wada'i dhikra liayami siba, acha kuzitaja siku za ujana. Ukaanza kutaja, unajua nilipokuwa kijana mimi nilikuwa nafanya hivi, ukataja yale maovu uliokuwa ukiyafanya katika ujana wako, kwamba ulikuwa uvuta bangi sana, wajisifu yani, au ulikuwa ukiwapiga watu sana, au ulikuwa ukizini sana, au ulikuwa ukiiba sana. Yani ilikuwa kuna mambo ukiyafanya maovu maovu, sasa wewe wajisifie ule ujana wako. Kijana mimi si mchezo bwana, nyinyi mmezubaa tu, nawaambia watoto wako au wajukuu mathalan, wayataja yale maovu. Kuna watu wana tabia hizo, sio? Anakumbuka ule uovu wake alikuwa akiufanya akipiga watu kabari, sasa anawasimulia wajukuu kuwashajiisha. Ndio mazungumzo yake katika majalis. Kwa hiyo wada'i dhikra li ayami siba, na acha kuzitaja siku za ujana. Fali ayami siba najmun afal, siku za ujana ni nyota iliyokwishatua. Fali ayami siba, siku za ujana, najmun afal, ni nyota iliyokwishatua. Shatua hiyo, kama ni jua lishazama, aliko tena. Sitaje habari zako za ujana, utakuwa jiaibisha mwenyewe kwamba wewe ulikuwaje, ulikuwa ni mtu wa aina gani, hasa zile habari mbaya mbaya. Sije ukaona fahari kutaja mambo hayo. Mungu tusamee bwana, lakini sisi bwana tulipokuwa vijana tulifanya hivi na hivi na hivi, ukataja mambo yako mabaya. Acha. Wada'i dhikra liayami siba, na acha kutaja siku za ujana. Fali ayami siba, siku za ujana, najmun afal, ni nyota iliyokwisha zama. Kwa sababu mtu kufurahia yale madhambi makubwa uliyofanya ni katika madhambi makubwa vile vile, bali hata madhambi madogo ukiyafanya alafu ukayafurahia ukawa jisifu nao, utaingia kwenye kabira. Sasa kabira ile ya mujahara ya kudhihirisha maovu. Kisha anasema katika beti hii ya tatu baada ya pili kuzungumzia suala la ujana, anasema inna ahna ishatin qaddaitaha, hakika uzuri wa maisha ulioyamaliza. Inna ahna ishatin, hakika uzuri wa maisha qaddaitaha, uliyoyamaliza. Dhahabat ladhatuha, imeondoka ladha yake.
Dhahabat ladhatuha, imeshaondoka ladha yake, yani yale uliyofanya yale maovu, ule utamu ule uovu tayari ushaisha, wala hupati ladha yake tena sasa hivi. Inna ahna ishatin, hakika uzuri wa maisha, qadaitaha, ulioyamaliza, maisha uliyoyamaliza. Dhahabat ladhatuha, imeondoka ladha yake. Wal ithmu hal, na dhambi ni yenye kuthibiti. Kama ni madhambi yako vile vile kwenye daftari lako yapo, utayakuta siku ya Kiyama. Lakini ile ladha ya ule ubaya uliofanya wala huihisi tena, ishaondoka. Na pengine mengine umeyasahau ladha yake wala huijui, lakini dhambi iko, haifutiki, iko pale pale, haifutiki dhambi hiyo ila kwa tauba. Dhahabat ladhatu siba fi almaasi wa baqiya ba'da dhaka akhdhu alqisas. Mmoja katika washairi katika al-Bahr al-Khafif anasema maneno haya, yameondoka ladha ya ujana katika maasi, wa baqiya ba'da dhaka akhdhu alqisas, na imebakia baada ya hapo kuchukuliwa kisasi. Wamadha alhusnu waljamalu wama li amalun artajihi yawm alkhalas, na umeondoka uzuri na sina mimi amali ambayo nilitarajia katika siku ya kuokoka. Ghaira dhanni fi llahi wa huwa jamilu au fahuwa jamilu fihi akhlastu ghayat al-ikhlas. Kwa husnu dhanni pengine ikakusalimisha na ukaokoka, lakini dhambi tayari imepigwa muhuri, iko pale. Dhahaba ash-shababu fama lahu min auda, ujana ushaondoka hauna kurudi. Wa ata al-mashibu fa aina minhu al-mahrabu. Mwingine katika al-Bahr al-Kamil kule anasema hivi, na uzee ushakuja, basi uko wapi kukimbia, nitakimbilia wapi mimi? Ndio maana mshairi huyo akasema inna ahna 'ishatin qadaytaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal, hakika uzuri wa maisha uliyoyamaliza imeondoka ladha yake na dhambi ni yenye kuthibiti. Ndio maana akasema kule kwamba wada'i dhikra liayami siba faliayami siba najmun afal. Hili ni jambo jingine, lakini katika jambo jingine akitaka kurejea kwenye lile la kwanza, anarudi tena kwa kusema watruki lghadata la tahfal biha, la watruki lghadata المراد الجارية، اترك الجارية الغادة يعني الغالية. Anasema namwache mwanamke mzuri, wala la tahfal biha, usikae naye. Kule ilikuwa imekataza masala ya kuwazungumza na kusema nao, hapa imezungumziwa suala la kukaa. La tahfal biha, usikae naye. Tumsi fi izzin, utasiri wewe katika utukufu, utakuwa wewe katika utukufu. Waturfa, na utatukuzwa. Watujal, na utaadhimishwa. Waturukil ghada, na muache mwanamke mzuri. La tahfal biha, usikae naye. Tumsi fi izzin, utasiri katika utukufu. Waturfa, na utatukuzwa. Watujal, na utaadhimishwa. Kwa maana kwamba kujiepusha na jambo hili na kukaa na wanawake ni sababu ya wewe kupata heshima, ni sababu ya wewe kutukuzwa na kuadhimishwa. Kwa hiyo tarajia kinyume chake, tarajia kinyume chake, kwa maana utapata udhalili. Kwa hiyo maneno haya yanaungana na yale yalitangulia katika ubeti wa kwanza, lakini pale katika ubeti wa kwanza usije ukaona kuna tikirari hapa, maneno yanakaririka. Ule ubeti wa kwanza wazungumzia suala la kutajataja mambo ya wanawake, na kadhalika kwazungumziwa suala la Kusema sema na kuzungumza na wanawake. Na hili hapa sasa hivi linazungumziwa suala la kukaa na wanawake. Kwa ni jambo la tatu katika masala mamoja. Lakini